Bismillah. Kwanza kuchukia. Ndio. Imuondoke. Hiyo ni hasadi iliyokubuhu. Mkose wote. Sasa ukishasema mkose wote tayari umeshaita nyote muwe mko sawa. Ndio. Ahsant. Kujikinga na mambo hasad. Tayeb, swali la kwanza kwamba anamtamania mwenzake aondokewe na kheri kama ambavyo anaitamania nafsi yake. Yeye akose na mimi nikose, potelea mbali. Potelea mbali, akose na mimi nikose, sote tukose. Hapa imeingia hasad na imeingia na jahali ndani yake. Yaani kuna hasad na ujinga. Hasad ipo na ujinga pia upo, kwamba uondokewe na neema, wakati Allah anajifahari kwenye Qur'ani kwamba anatuneemesha. Aya ngapi Allah anataja neema juu yetu? Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, amemimina juu yenu neema zake zenye kuonekana na zisizoonekana. Katika masala wanasema fi ma'rad al-imtinani, katika sehemu ya kuonesha neema zake kwa waja wake. Na ikaja katika hadithi, Allah anapenda anapomneemesha mmoja wenu ionekane athari ya neema aliyokuwa nayo. Allah anapenda jambo hilo. Sasa kwa nini unataka ikuondoke kama sio jahili uliyokuwa nayo? Kwa hiyo kuna hasad na ujinga upo juu yake, na yote hayafai. Allah anapenda anapomneemesha mja wake ionekane athari ya neema, sio kwamba wewe unacho kana kwamba na asiyekuwa nacho. Kuna mtu unaonyeshwa huyu bwana, huyu alhamdulillah, huyu bwana amiliki kadha, anajiyebo yebo, basi mata mafuta habaki, anashinda na njaa mpaka ataka kufa. Watu wanajua mbona haionekani athari ya neema ya Allah juu yake. Kuna wabakhili al-ahmaq, bakhili ahmaq alladhi wanasema alladhi yuji'u batnahu liyushbi'a sunduqahu, analitia njaa tumbo lake ili alishibishe sanduku lake. Wako watu wa aina hiyo, anashindia na kichapati tu, na anasema kwamba kwenye utafutaji wa jua utajitia utapi wa mlo, na Allah amekuneemesha, ionekane athari ya neema za Allah juu yako. Allah anapenda hivyo. Sasa wewe hutaki neema hiyo uwe nayo na mwingine asiwe nayo, maanake kuna hasad na kuna jahal ambayo iko juu yake. Ama swali la pili, jinsi ya kujikinga. Kwanza dua zina expire. Ndio, yani adhkari za asubuhi unapozisoma zinaishia wakati wa jioni la asiri basi. Kwa hiyo ukitaka uendelee kukua kwenye kinga, unazisoma tena, unazisoma kuanzia baada ya asri, zitakusaidia kwa taufiki ya Allah mpaka alfajiri. Kwa hiyo alfajiri tuna repair tena saa ngapi? Baada ya asr. Unafanya hivyo mpaka alfajiri, alfajiri inakwenda hivyo. Ndiyo maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ziko adhkari za kujikinga na hasadi na vitu kama hivyo, na ndio maana tumewekewa kwenye kila baada ya swala tusome suratul Rabbil Falaq na Rabbin Nas. Wengine wakasema na kul huwallah, na ile tulisoma kwenye kitabu chetu hiki kama mnakumbuka. Ile Rabbil Falaq wanasema ahlul ilmi, ile sura ndogo unayoiona Rabbil Falaq, yani imesheheni, imetosheleza kwamba wewe unamuomba Allah akukinge na shari zote zilizoumbwa duniani. Sura hii peke yake ukisoma kwa makini unaelewa hivyo. A'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaq. Hapa min sharri ma khalaq, wamuomba Mola wako akukinge kutokamana na shari ya vile alivyoviumba vyote duniani vyenye shari. Kwa kila chenye shari kilichoumbwa na, sababu kila chenye shari basi kimeumbwa na Allah hicho, na wewe umemwomba Allah kukinge kutokamana na shari ya vile alivyoviumba vyenye shari. Kuna ambavyo vimeumbwa havina shari asili yake, kama vile manabii, mitume na malaika, hawa hawana shari. Sasa vile vyenye shari vyote, wanadamu wenzako, wanyama wenye shari, nge ana shari, nyoka ana shari. Kwa hiyo min sharri ma khalaq, kimeingia kila kilichoumbwa chenye shari, umemwomba Mola wako akukinge nacho. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza linapoingia. Giza linapoingia, kwanza mashetani wanatawanyika kwa wingi, wana shari hao. Wadudu na wanyama, wadudu hasa wadudu ndio muda wao. Ndio maana imekuja kwamba ikifika magharibi tufunge milango yetu, tuwazuilie watoto wetu wasizagae mitaani wakawa wanazurura tu. Watoto kenda kwenye banda la video hapa, kenda kwa mama fulani, kwenda kutazama TV, wasitoke, kwa kuwa ndio kipindi ambacho mashetani wanazagaa kwa wingi. Min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathat, na shari ya wachawi wapulizao kwenye mafundo, wachawi wanga. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi pale anapohusudu. Kwa hiyo hakuna chenye shari ambacho hakikuingia kwenye hizi aya, hakuna. Wewe ukiniambia hiki hapa, nitakwambia hiki kimeingia hapa. Ukiniambia hiki hapa, nitakwambia hiki kimeingia hapa. Kwa hiyo sura imesheheni. Tunaisoma hii sura kila baada ya swala ya faradhi mara moja moja. Tuliona kuna wengine wanasema mara alfajiri na magharibi mara tatu tatu, halikusihi, ni mara moja moja swala zote. Lakini kadhalika dhikri ile kwamba ukifika wakati asubuhi soma mara tatu, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa samiul alim, mara tatu asubuhi. Ukilisoma mara tatu asubuhi dhikri hii, hudhuriwi na chochote, si kutoka mbinguni wala ardhini, mpaka wakati wa jioni. Kwa hiyo ukifika jioni pale ime expire, unataka kuirenew, isome tena pale mara tatu, itakuwa ni kinga kwako mpaka asubuhi, hutudhuriwa na chochote. Unapoingia sehemu, umeingia kwenye kijiji fulani, umeingia kwenye mji fulani, wanasemaje? A'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Mwanazuoni mmoja anasema, kama sijasahau ni al-Imam al-Qurtubi, akafika kwenye mji fulani akagongwa na nge, akakumbuka, nimeingia huu mji sikusoma ile dhikri, sikusoma ile dhikri. Kwa hiyo ukisema pia maneno hayo ni kinga, na mengineyo ambayo kwamba yapo katika vitabu vya al-adhkar. Tutoshekeni na hayo. Wabillahi tawfiq,